Wa habari. Nianzie pale pale ambako alianzia mwenzangu Ahmed Ally kwa kutambua viongozi wote,
Sio mwenzangu, kaka.
Kutambua viongozi wote kutoka wizarani, BMT na staff mbalimbali, lakini pia nitambue uwepo wa ndugu zangu waandishi wa habari na nianze pia kwa kuwapongeza kwa sababu nikikumbuka mara ya mwisho tumefanya mkutano wa waandishi wa habari mimi na Ahmed Ally tukapata wingi huu ni muda kidogo. Maana yake hili jambo na nyie mmelibeba na mnalifanya kizalendo kuhakikisha nchi yetu inatangazika na kesho Watanzania wanakuja Benjamin Mkapa. La pili ambalo nikisahau nitakuwa sijajitendea haki ni mimi pia kutaja majina ya baadhi ya influencer ambao wako hapa. Lazima tusawazishe hili goli hapa hapa kipindi cha kwanza. Mambo hayajakuwa mengi. Tunaye hapa Godi Yanga, tunaye Jessica Manji, tunaye Fumao Mshairi, tunaye Baba Yanga na tunaye 69 namba ya maajabu. Unaifahamu 69? Kuwa kwanza kaka. Bado hujayaona mengi wewe.
Si unamzungumzia Kigongwala. Sisi tunamtambua kwa jina
Kumbe naye ni muuni tu.
Na umemsahau Elizabeth Atuchezi.
Ah, yupo Elizabeth. Safi kabisa, yupo dadangu pia Angel hapa. Ya, tuko wote na Fumao andaa kabisa hapo shairi moja zuri. Utakuja kulipiga hapa. Evo na Tina pia nawaona hapo. Safi. Au ulikuwa nao kwenye hamasa yako?
Nilikuwa nao, Walinisaidia sana siku zile.
Safi. Ah, safi. Ndio watu tuko hivyo. Tuko hivyo. Sisi ni watu waungwana.
Wakina nani?
Tutambulishana baadaye sasa.
Tanzania.
Tanzania. Ulikuwa unanipigia shoti. Ilibaki. Ndugu zanguni, tumeshakuwa na hamasa ya kutosha.
Nimemtaja kabisa na Makame ili tusirudi tena nyuma kwenye utambulisho.
Yes. Makame anaingia pia na Sekeli na White Mapesa.
Pesa hana.
Lakini ni White.
Labda jina.
Kashapata rangi. Sasa hivi anatafuta hizo pesa sasa. Tumeshakuwa na amsha amsha ndugu zanguni kutoka mwanzo wa wiki hii na leo tukiwa tumefika Alhamisi ambayo kimsingi ni siku moja kabla kuielekea siku ya kesho ya tarehe 22 ambayo imebeba hatma ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN kwa mwaka huu. Nimeona mijadala mbalimbali, nimeona mazungumzo mbalimbali kwenye vijiwe vya soka hapa Tanzania, na ni dhahiri Mheshimiwa, wa Tanzania wanaitaka mechi. Ni dhahiri Watanzania wameitika na sasa wanaitaka mechi ya kesho hapa Benjamin Mkapa. Kulikuwa na hofu kidogo kidogo, kwanza kuhusu mechi yenyewe, lakini tumewaondoa hofu wa Tanzania. Tumewaondoa hofu kwa kuwaonyesha ubora wa kikosi ambao tuko nacho, lakini pia tumewaondoa hofu wa Tanzania kwa kuwaonyesha Morocco ni timu ya daraja lipi. Sababu unajua mwanzoni kidogo tamko Morocco, watu walikuwa wanapata hofu hivi. Lakini Morocco hawa ambao tunawazungumzia siku ya kesho ni Morocco ambao sisi tuko juu yao kidaraja la ubora. Ukizungumza mchezaji mmoja mmoja kwa uzoefu, kwa uwezo, sisi tuko hatua moja juu ya ubora kuliko wao. Kwa hiyo ile hofu imeondoka kwenye vifua vya Watanzania. Lakini la pili ni hofu ambayo mheshimiwa umeigusia kidogo hapa. Kwa sasa bwana, tumeona mitandaoni Wakenya wameanza kununua tiketi, wanafanya hamasa na imekwenda mbali. Tumeona pia viongozi wao wakubwa wa kiserikali wakiwahamasisha Wakenya waendelee kununua tiketi. Sasa kama kuna hofu hivi, sasa tiketi zilikuwa zinanunuliwa, sisi tutaingiaje uwanjani? Lakini umelielezea vizuri sana kwamba ilikuwa ni propaganda tu ya kutisha Watanzania. Tiketi zote tayari ziko kwenye himaya yetu wa Tanzania, na ndio maana tumekaa hapa kwa kiburi kikubwa tukiwakaribisha Watanzania waje kesho Benjamin Mkapa kuishuhudia timu yao.
Lakini zile chache ambazo walipata bahati ya kuzipata, Ahmed Ally amezungumza vizuri hapa kwamba pia tutazitumia tiketi chache sisi kuingia kesho uwanjani. Na kabla sijafunga hapo mjadala wa Kenya, ni vyema ningamalizana nao hapa hapa.
Malizana nao.
Nafikiri wamesahau. Nafikiri wanasahau kwamba nusu fainali watakuja hapa Benjamin Mkapa. Nafikiri wanasahau.
Kama wakitoboa.
Na sasa nimeanza kuwaombea dua washinde na Madagascar. Nimeanza kujisikia tu ungwana kwamba washinde ili nusu fainali waje hapa Benjamin Mkapa. Alafu wanaoyazungumza huko wayazungumze karibu tukiwa tunaonana. Unajua ubaunsa wa mbali nao una shida yake. Waje wazungumzie karibu hapa. Tuwaonyeshe Watanzania tukitaka tukutoe kwenye mashindano na kutoaje. Sisi hawatasusia eti kwamba hatutaingia uwanjani, sisi tutakuja kujaa. Alafu tutaangalia anacheza na nani. Ndio atasikia kelele zetu siku hiyo. Sasa tupeni mpira, ataona siku hiyo sisi tunamshangilia nani. Kwa hiyo wasijisahaulishe hili jambo. Na lingine kuhusu wao, na kiukweli ndugu yangu nimeshambuliwa sana Kenya. Juzi nimekaa hapa nimeongea, baada ya hapa mitandaoni wamenipelekea sana moto.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta, akaiweka pabaya. Top